Time possible in addressing some of the issues that are of great concern to this country. I want to start about the issue of churches and Sunday. I want to start with the issue of churches and the people worshiping on Sunday. We have seen on our televisions that over the past 2 weeks, I'm being corrected for my shirt. We have seen that in under 2 weeks, some money has been appropriated to churches. Money that is worth 140 million just in 2 weeks. Yesterday, when you passed near Thika Road, the country and the government of this republic jeopardized the members of those specific churches in a way that you go to a church, you think there is peace as it is in every Sunday, but you find police barricading everywhere around your church, and you are a sincere Christian and a sincere member attending that church. But what you are facing is not the word of God. You are facing a tear gas canister, and you are facing what you've never faced over the past weeks, just because someone came and left something behind. Do you know that the same church that was there in Eldoret, where he gave whatever he gave the president himself, we are waiting for Sunday because we know, as usual, the police will be there. We know, as usual, people will face what others faced yesterday in Thika Road. We know, as usual, the church will not be at peace because we are giving what we cannot give by our means. Mkiangalia ile church ilikuwa Roysambu. If you see the kind of that church, ukiangalia tu structure of that church and the money that was given to that church, does it translate? The church had almost everything, but it is given 20. Why can't we go to slums like Mathare? If we mean we are building churches, give them money, but not outrageous amounts of money. Why can't we get to other places and help other people build churches? Imagine 140 million will build 40 classrooms in Baringo, where people are learning outside, and it's now raining, it's now a rainy season. They could have built 40 classrooms at a worth of 3.5 million shillings each. The same 140 million would have helped his Modogashe, Kotulo, and Tarbaj Road. It would have helped at least build 7 kilometers at a cost of 20 million shillings per kilometer. But what we are doing, we are giving money to churches. Let us wait next Sunday if it will be the same 20, if it will be 40, or what will it be? Another issue, the issue of ODM and the memorandum of understanding. Why, at this particular point in time, we are making people like Sifuna do things that they have never wanted to do in life because something that happened in his own county, he could not run away. But we want to challenge them. We want to tell Raila Odinga that we know that you cannot sign something that is just coming like that. You must sign something. We know you. We know that when you sign something, there must be a budget for whatever you are signing. So we know what you are doing is not okay. There must be a budget for whatever that man is signing. And imagine of the fans wale walikuwa Kisii, people were in a celebratory mood. They are celebrating their team. Halafu accordance to your entrance, watu wamekusumbua kweli. And that was something in a celebratory mood. So imagine ingekuwa kitu kama matanga, wangekufanyia nini? If people were cheering, you can imagine. We want to tell you that if you had the same memorandum of understanding at KICC, you would have taken that memorandum of understanding to ile mazishi ya Chebukati. Mbona hawakuenda ile mazishi ya Chebukati? And the wrangles they are having now, they are solving ile ya elections. If they solved fully, why didn't we see ODM principals there at his burial? And he was the same person overseeing those elections. Want to tell the people, Sifuna, continue what you're doing. And others, you don't need the party because we know your conscience and we know what you can stand for. Whichever the party, these people are going to vote for you because we know you leaders, the conscience are clear and everything you are doing is right. Lastly, Mr. Speaker, since the memoranda issue of understanding came about, A lot of people have been threatening the likes of Wetangula and Mudavadi. And we want to say that nobody in this government is special. If you removed a man who brought 47% of votes in this country and you removed him with all the support that he marshaled, what about people who brought less than a million votes to the table? No one is special. If you are conscious, Mr. President, you feel like these people going home, let them go. No one is special in this country because they can stand by themselves. Let them have their MPs. Wetangula has how many MPs? That is not even a number to talk about. Mudavadi, if you want to send those people home, send them. We can have a speaker better than Wetangula. We can have a prime CS better than him, because Kenyans are ready to take any job and any position. Lastly, Mr. Speaker,
Please order there, order.
we have the issue of the Abagusii people and the Maa people in Kilgoris. And yesterday, the Interior CS spoke about it. You cannot watch and wait, because we know your offices are full of screens. You cannot wait for 1 week and address an issue that has already caused mayhem. People have been made and people have been injured. If you are serious as a cabinet secretary, you have TV stations in your rooms. That matter would have been addressed earlier. So I want to thank you and tell you that nobody is special in any government. If you want to send anybody, please do so. Kenyans are ready to have proposals of those positions. Thank you.
Thank you very much.
Mimi nataka niseme hongera, heko kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuamua kuungana na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu sisi tunataka nchi ambayo ina amani, nchi ambayo inamcha Mwenyezi Mungu, nchi ambayo ina maendeleo. Wale ambao wanakupiga vita ni baadhi yao ni watu ambao wamefanya na wewe kazi, na sisi tunataka tuulize yule mtu wa Mlima Kenya, wewe unasema ya kwamba unataka kuunganisha Kenya. Juzi tumekusikia unataja mambo ya Gema, na nataka niulize ndugu yetu Mheshimiwa Cleophas Wakhungu Malala, huyu mtu wa Munyoro anazungumza mambo ya Gema. Wewe ni Mluya kutoka Kakamega. Wewe Cleophas Wakhungu Malala hautoki Gema, unafanya nini kule Ukikuyuni? Tafadhali Malala, rudi nyumbani uanze kutembea pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nataka niombe Cleophas Malala, wewe ulipigania serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ukaleta kura kule Kakamega. Tunakuuliza kwa hekima, Mheshimiwa Cleophas Malala, rudi serikalini ufanye kazi na Mheshimiwa William Ruto. Jambo la pili, mimi nataka niulize ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, mambo ya donation katika makanisa, wewe hujaanza kutoa madhabahuni leo. Mheshimiwa William Ruto, ukiomba kura tangu 2017 2019, wewe umetembea makanisa nchi ya Kenya ukitoa misaada. Iweje siku ya leo ati ukiendelea kutoa kanisani watu wanataka kukupiga vita? Mheshimiwa William Ruto, toa sadaka, toa sadaka kila kunapokucha, kanisani, msikitini, usikose kwenda kutoa sadaka. Nikimaliza Bwana Spika, mimi nataka niulize, hata kama tumekaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika serikali ya broad based government, tafadhali Mheshimiwa William Ruto, kumbuka pale Mheshimiwa Moses Masika Wetangula alitoka na wewe. Kumbuka pale Mheshimiwa Musalia Mudavadi ametoka na wewe. Hao wote walileta kura ndiposa wewe ukawa rais. Isiwe kwamba kwa sababu tumeingia broad based government uanze kutoa Waluya katika serikali yako. Tunakuomba ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi waendelee kusalia serikali yako ili 2027 sisi tukupigie kura urudi kuongoza nchi ya Kenya. Nikimaliza nataka niseme ya kwamba vijana wa nchi ya Kenya tuungane pamoja, tusukume ajenda ya Mheshimiwa William Ruto na ajenda ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu katika hiyo ripoti ambayo walisaini juzi, masuala ya kupea opportunities kwa vijana wetu iko kipaumbele. Kwa hayo mengi, mbarikiwe.
Mimi niko majina naitwa Calvin Songa, kazi wa hapa 13. I do add I myself kwa Mr. Kasongo.
Mr. Kutenga, Mr. Promise na wale wa support zake wenye wajielewe wenye, I think baadaye I think kuna wale watu akili zao ni punguani, akili punguani, daktari. My fellow, okay, tunyamaze mazee. Mimi nasikia uchungu sana kama mimi kijana. Ule mzee ako na akili timamu anakuja hapa anaanza kusema serikali iko sawa, inhali anafinya kijana mdogo pale Majengo, inhali anafinya kijana mdogo pale Thika Road, inhali anatoka hapo anaenda kule KICC wanafanya handshake na mzee, na kijana mdogo alipigwa pale risasi pale Ngong Road, kijana mdogo sana anatia. Alafu mnakuja mnasema Raila Amolo Odinga amepigania nchi yetu for own his benefit, not a benefit for others. Raila Odinga kama angekuwa mtu mwerevu, ni mjinga sana, na mimi hukasirika sana akisema ya kuwa anatetea mwananchi wa chini. Ako na ujinga mingi, hiyo ujinga atoe kwa akili, ndio kwamba 2027 atakuja. Ninajua okay, she will resign. Sorry, she will resign to support Mr. Ruto. Mimi najua 2027 atakuja kwetu tena aseme vijana haya, I am back. I am back. But I'm sorry, Raila Amolo Odinga. Umepoteza mwelekeo, tunakupea heshima zako kama mzee wa taifa, but I just need respect. Just quit. Just quit for politics. Just quit for politics at all. Sisi kama vijana tunasema Raila yake imetosha, Ruto yake imetosha. Tunataka mtu mwingine kama Natembeya. We have another good man called Maraga, but not Ruto, Raila, Mudavadi, Wetangula and those fellow. Sijui nitawaita kama kondoo ama nawaita nini? No, nawaita kondoo. Juu kondoo moja akiruka, mwingine anafuata. Kondoo mwingine akiruka, mwingine anafuata. Mbuzi hizo ona imeruka, ingine imeingia kwa shimo itafuata. Hao ni makondoo. Sawa? Okay. Nikimaliza, asante sana, but kindly peleka watu nyumbani.
Kindly let us raise the bar. Let us raise the
Before I talk about politics, I first want to talk on the issue of education. The former speaker who has just spoken about the issue of graduation, the people who are coming from the university are coming here. There's a reason why this formula of CBC was brought up. Because the former model of education, we were not feeling it in the work of the community. Why do people go to school? So we don't go to school for purpose to be employed. We go to school so that you have innovation ideas whereby you can come and be an innovator. So let us not blame the government for your underperforming in the field of economy. Now, let me come back to politics now. I want to support the government and I want to support Raila working with Ruto. Why do I support them? For the economy to grow, we must have peace. And we want to have a very good, we must have a very good climate ya kufanya biashara and tuendelee na maisha yetu. Raila amekuwa kwa hii nchi kwa miaka mingi sana akipigania siasa. Na and I think even hii maneno tunaongea, hii mambo ya bunge la wananchi, freedom of speaking is because of Raila. So, and he's even a member of the public of this bunge la wananchi. So we cannot ignore the Right Honorable Raila Amolo Odinga in this politics. If it was not Raila, the people of the other side were planning to get into the power through window. So Raila was to come in and rescue the current government.
So the work of Raila was to make this country being governed for the rest of the years before 2027. So as we speak, we must know that there's an issue of security that is matter a lot in this country for the sake of the government to run. People are talking about Kalonzo na watu wengine. Nilisikia Kalonzo akisema jana ati wengine ni wasaliti, na inhali Kalonzo mwenyewe 2007 alisaliti wenzao akakimbia na party ya ODM Kenya, wale ambao walikuwa hapa. So yeye ndio msaliti number one. Na nikasikia akisema is not supporting mambo ya NADCO. Nani alikuwa representative wa Azimio kwa mambo ya NADCO report? Ilikuwa Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa pale Bomas akienda kuongea mambo ya NADCO on behalf of Azimio. Kukataa mambo ya NADCO ni propaganda na selfishness, because yeye ndio mtu alikuwa ameleta hii. Nataka niseme ya kwamba sisi kama watu wa baba tunamuunga mkono, na tunajua wengine kama watu wa Gachagua na wengine wameanza kufuata baba mahali popote wanaenda, wakirecruit grooms ndio aweze kuinsult, aweze kupiga kelele vile tulienda Gusiland. Wale ni watu walikuwa wamebebwa na tuko na evidence, ukitaka tutatoa. Walibebwa wakapelekwa pale ndio waweze kuleta shida pale kwa Mr. Speaker,
You are out of order.
protect me, protect me, Mr. Speaker. Kindly protect me.
Oh, you are out of Don't be driven.
Tunajua kwamba kuna watu saa hii,
Order, order, member. Don't be driven by emotion, bro. You are overworking your heart.
Mr. Speaker,
Order, order.
I'm winding up.
Wind up. Order, order.
Order. We know there's people behind us who are supporters of those so-called Gachagua and whatever, who want to demean Raila Odinga. And we shall, when a time will come, tutasema kwa majina. Wakati itafika tutasema. Leo umeona the president alikuwa anatembea hapa jijini, hapa Eastleigh, na watu wengi sana wameenda pale wakisikia vile president yetu anaongea, na hatujaona ile vitisho tuliona kama Gusiland. Hiyo ni kumaanisha ilikuwa watu walipelekwa pale. Kwa hivyo sisi tunasema tunaunga serikali na ajenda yote serikali italeta kutoka saa hii mpaka 2027 tutapitisha. Mimi niko moja na hii bunge iko moja yao.
Yeah, thank you. Members, members, order, order. Members, order, order, order. I'm giving direction. Order, I'm giving direction. We know what happened in 2007, 2008. Let us be good students of history, okay? These things which are happening now, what does not just happen in a day, it starts pole pole. You see what is happening between the Maasai and the Bagus. And by such things happening, it can also create a the other side. So let us embrace peace, tafadhali. Because, order, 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 member. Order, you are out of order. Members, I think let us not spearhead tribal sentiments here. And let us not be driven by emotions. We are from different political parties, true or false? So if someone is spearheading agenda of his political side, kindly just keep quiet, you carry your hand, you come and encounter in a diplomatic way. But starting shouting, I think Bunge la Wananchi, I don't want us to go in that direction. Thank you very much. Kindly 2 minutes because people
It is so absurd that today our country is in a somber mode. Our leaders are signing memorandums, allocating budgets, while the common mwananchi feels so lonely that the agenda that was Signed at the memorandum at the KICC, it does not touch any single need of a common mwananchi. Currently, the state that Kenya is, people are tired and they are out there expressing their anger. That's why you are seeing what's happening in Kisii. That's why you saw the Gen Z came out to agitate the anger that they have. The government that promised them heaven decided to deliver a hell. It is so absurd, Mr. President, that you are saying the main aim of that memorandum, it was to unite Kenya, yet here at Bunge la Mwananchi, I can sit with a Kikuyu, a Kalenjin, and we come together and discuss matters pertaining governance. It is so absurd. Mr. President, with due respect, this is what the Mwananchi needs. I won't base it to be a generation issue that is an issue that affects only the young youth. It's an issue that cuts across the entire generation in Kenya, being the youth, the elderly, and the old. People are so aggressive that they have gone to school, studied the course that they've studied, and with the hope that after studying, they'll get somewhere to set their feet. But what are you paying us with? Tunakuja, tunamaliza kusoma, then tuko kwa street. Tuna demand tena implementation of what we study. So saizi kitu yenye nilikuwa nataka ku address, Mr. President, is that the real call yenye mwananchi ako nayo ni ile venye anaweza fanya nini, anaweza pata kazi. Watu wakipata kazi, hii aggressiveness yenye watu wako nayo hawatakuwa nayo because atakuwa na pesa mfukoni na atakuwa anaweza kujipanga kiuchumi. But hii issue yenye unatuambia that una sign for peace, already we are peaceful. Kindly let hiyo pesa yenye mmesign, na hii mambo tunajua saizi Raila venye amesign anataka kuchukua 5 months explaining for us the reason why amesign hiyo kitu and the reason why anafanya for the government. Na hiyo 5 months anataka kutumia taxpayer money going through, transversing through the counties akiwaeleza mbona wamekuja pamoja. Kindly please, hiyo pesa mudivert, mupeleke kwa health ama mpeleke kwa education pale watu wanahitaji hizo pesa. Thank you.
Thank you, Joshua, for being precise.
Comrades power. Comrades power.
Power.
Kwa wale wanijui ama public figure anajulikana. Kwa majina mimi ni Ken Ochieng Ongo. Ile shida iko hapa. People live in utopia. Mnauliza vitu hata ile mbinguni huwezi uliza. Eh? Namaanisha ni don't ask for utopia. There is no utopia. There are real political realities. Living realities zile ziko Kenya hii, ziko hata India, hata the whole world. Nawaambiaga kila siku there is no alternative. There is no alternative kwa hii muungano wa William Ruto na Raila Amolo Odinga na ya Kenya Kwanza ala. Those who are in support wanaongea juu. Hao wengine, wewe ukikuja hapo unasema unapiga siri, unapinga siri, hauna formula, hauna formation, hata tusikii majina ya hii watu mnasema. Na unasema hii iko ndio unaimba jina yake. Hakuna mtu ataingia hapa bila kumaliza statement without naming William. Hakuna mtu ataingia hapa bila kumaliza without, na ukimuuliza na wewe uko pande gani? Hajui nani anamuongoza, wengine ni leaderless, wengine hao wenyewe wanakubali hawawezi. So the reality is William Ruto na Raila wanaendelea kujipanga, wewe ukilia. Sasa unaongelea MOU yao. Nyinyi MOU yenu iko wapi? Nyinyi hamna MOU ya kuongelea. Na unataka kusimama unapinga William Ruto.
Hao wanaendelea na kuweka structures, weka programs. Sasa wewe unashinda yeye na which miracle? So this utopian nonsense. Sasa hata nashindwa hii shule gani kulia? Hauna MOU, hauna leader, hauna wewe ni grievance politics. Oh, Raila this, Raila that. Bibi yake kutoroka William. Ukikosa fare William. Wake up, wake up from this. Sijui mtoto wapika shock gani kama zile za Ziwamu. Mujipange vile mnasema. Mnasema hapa mjaji. Nyi wenyewe mnasema mjajipanga. Mtajipanga lini ya kupiga hii coalition ya William Ruto na Raila Amolo Odinga na kina Wetangula? Having said that, mwenye kama wewe hujidanganyi, history ya William Ruto na the church inajulikana. Hakuanza kutoa sadaka leo. 30 years and running. Hivyo ndio William, that is William, gene ya William Ruto is to donate. Gene yake, it is in his gene. Hivyo ndio yeye ni student wa Moi, alikuwa anaenda na Moi kanisa, alianza kama kwa kwaya. Akaona Moi akiingia kwa kwaya, yeye anakuja ako university, yeye ni kwaya. Moi akienda kanisa yote 1 million, 2 million. That is how he was raised. You cannot, wewe sasa nyinyi vile mulizaliwa, you cannot be William, be yourselves. Personal donation ya mtu. Huwezi fundisha mtu, huwezi determine, you cannot force somebody au vile anatumia pesa yake. Mimi nikiwa na 5,000 hapa, tuseme naenda kununua mweni hapa chini, utasema nisinunue na pesa yangu? So this nonsense and propaganda. Pesa yako gani William Ruto? You cannot determine vile mtu anatumia pesa yake. Listen, idiot, I'm not here kukufurahisha.
You are out of order.
Bas, let them not provoke.
Kindly don't intimidate the member on the floor.
Sasa nikiendelea,
One moment.
mi naomba Mheshimiwa William Ruto, Kisumu pia iko kiwanja kubwa na kanisa ile ya mabati tunataka utoe mavumbi pia hapo, tembea ukuje na 15 million yenyewe. Homa Bay iko. Ukimaliza pekea program ya 3 years, ukimaliza Homa Bay ingia Kakamega, fungua kanisa ingine. Listen, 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 listen.
Order, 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 order. Please, please, please.
Ukimaliza hapo ingia kanisa iko Bungoma, kanisa iko Mandera, kanisa iko
Please, respect the people.
hata Maragwa wakita ulete hiyo pesa, mwenye anatoa ndiye anabarikiwa. Hata hapa bunge la wananchi hapa Jeevanjee, budget yetu ya program, speaker atakwambia mimi nilisaidia kwa siku. Tunahitaji between 12 and 15 million.
Million. Yeah, so that we go high.
Ndio tunyorosha hivyo. Kama hutaki hiyo utakwambia wewe kaa nje huko nje ya fence. Ile William Ruto ameleta 15 million hapa. Politics is the
Truly speaking, 22 million.
we need 22 million program yetu ya hapa.
Hiyo ndio budget tumetoa. Na inakuja before end of April.
Wenye watatusaidia Harambee, William Ruto alete seed money ya 10 million, atembee na marafiki wake wanne watano kama Sudi na nani, tupate kazi. Money is the lifeblood of politics. Vile gari inakimbia na petroli, siasa inaendeshwa na pesa. Kama hukufundishwa hiyo shuleni, unaambiwa unageuza serikali, unageuza serikali. Yaani unabadilisha, unabadilisha. Sasa William Ruto, endelea na hiyo ukarimu ya we are well. Ukimaliza na makanisa hata kuja hapa speaker hata April tembea hata na 12 na ile ingine ya marafiki.
April. 22 million. Our budget is 22, but we accept even.
Our budget is 22, lakini tuanze hata na 12. Kama huwezi ongea siasa, kama huwezi ona vitu kama hiyo, wewe ama Kenya ukafanya hiyo, hata mbinguni Simon Peter anakwambia ndio ingia hapa, ndio faili yako tuangalie vizuri, weka pesa. Sasa William Ruto na Raila muendelee kupanga vile utaongoza hii Kenya the next 30 years. Asante.
Asante. Sawa.